Tunatumai kijana huyu ataweza kupatikana akiwa salama salmi. Tuangazie taarifa inayofungamana na elimu ambapo walimu wengi sasa wameacha kiwango cha malipo kilichotolewa na tume ya kuajiri walimu, wakitaja kuwa hayaendani na nyakati za sasa za kiuchumi, wakati bei za msingi zimepanda juu pamoja na kukosa kuwapandisha vyeo. Walimu hao wapo mbioni kutia sahihi za mkataba ili kusafiri kwenda ng'ambo kujaza uhaba wa nafasi 400,000 katika nchi ya Uingereza katika ajira itakayokidhi mahitaji yao. Je, hatua itaiumbisha vipi sekta ya elimu ambayo ina upungufu wa walimu zaidi ya 100,000? Tuungane na mwandishi wetu Dina Mkalo.
Walimu wengi wanaacha malipo yaliyotolewa na tume ya kuajiri walimu TSC kutokana na gharama ya juu ya uchumi. Kulingana nao, TSC inachelewa kuwapandisha vyeo, wengi wakipata motisha ya kufanya kazi nje ya nchi ambapo masharti ya kazi ni nafuu.
Hapa Kenya tu ukikuwa mwalimu ile kitu tu unaweza afford ni maybe kutengeneza kanyumba kadogo kama ka 2 bedroom na kulipia tu maybe watoto wawili tu school.
Wakati wa kutia sahihi mikataba baada ya kupata ajira, wameomba serikali kuboresha malipo ya walimu ili kupunguza uhamaji.
To teach children with autism, and many of the times we lack infrastructure.
Mwakilishi wa shirika la kibinafsi la ajira alidai kuwa nchi nyingi zilikuwa zikipambana na uhaba wa walimu tangu kipindi cha COVID-19 ambapo walimu wengi walipoteza maisha.
Opportunities are still there, and I'm telling you, as we speak, I have thousands and thousands of teachers who are reaching out to me.
Jana waziri wa elimu Ezekiel Machogu alidai kuwa serikali haitaweza kuajiri walimu wa sekondari msingi 46,000 kutokana na uhaba wa fedha. Dina Mkalo, Dira ya Tandao.
Naam, mtazamaji, ni kawaida kuona wakulima wakifuga ndege kama vile kuku, lakini ni nadra kupatana na wale wanaofuga nzi chuma maarufu Black Soldier. Ben Wanyama ameamua kufuga nzi chuma nyumbani kwake katika kijiji cha Mabanga kwa lengo la chakula cha kuku na pia kujitafutia riziki. Mwandishi wetu Alex Wekesa amemtembelea na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tunakutana na Ben Wanyama anayeishi katika eneo la Mabanga katika kaunti ya Bungoma. Anafanya kazi ya ufugaji na uzalishaji wa nzi chuma maarufu kama BSF. Kazi aliyoanza kama mchezo, lakini kwa sasa ni kama kitega uchumi na tegemeo la maisha yake.
Kwa hivyo hapa mimi ni mkulima, ninafanya kazi ya ukulima wa BSF. BSF ni inzi ambazo tunatumia kwa kulisha kuku ili ndiposa tusiweze kutumia pesa nyingi kuweza kununua chakula cha madukani.
Anasema ili mkulima afuge nzi chuma anastahili kuzingatia mambo kadhaa.
BSF unapoanza utaka kuanza kufuka, kitu cha kwanza inatakana uwe na neti. Hii neti lengo letu kubwa la kuitengeneza, uitengeneze kama box, na hii box itaweza kutusaidia uweke zip, na unapoweka zip hii ni zip ya kufunguliwa na kufunga. Wakati hii BSF inatoa mayai, unachukua mayai yake ukiweka hapo ndani na iangue, inaangua njia ya lava. Inapoangua lava, lava nazo zinakeuka kuwa, unapoendelea nazo hiyo stage yake, huwa tunajua kwamba tunapata inzi anapokuwa ako na 4 stages. Stage ya kwanza ni egg, alafu stage ya pili ni larva, alafu stage ya tatu ni pupa, alafu stage ya nne ni adult. Kwa hivyo lengo la kutengeneza hii net ni kwamba tusiache adult wakaweze kuenda mwitu, kwa sababu tunataka kuwadhibiti ili wanapoanguliwa wakuwe adult, tunadhibiti watupatie mayai. Na inapotani ikuwe black, ikuwe black kabisa, hapo sasa utakuwa umeiachilia ingie katika stage ya kutengeneza adult. Kwa hivyo katika hali hii tunapata kuona ya kwamba sisi kama wakulima inafaa ukuwe na hiyo net, haitajisimamia peke yake. Of course inatakana utengeneze kibanda, kwa sababu huwezi fukia ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba unapoweka hiyo giza giza, inzi wetu wanataka waone mwangaza, kisha wakaweze wakitaka kuamruka ama wakitaka kuruka waruke katika njia ya kujifurahisha. Kwa hivyo hiyo net unatengeneza kitu kama stand. Hiyo stand juu yake unaweka shed.
Wanyama anasema kuwa funza chuma wao hutumia maji tu kama chakula.
Adult hawatumii chakula chochote kabisa, wanatumia maji. Na hii maji ukitaka ili adult hawa wazaezae mayai haraka, wanakunywa maji katika njia ya spawns.
Maana unapoangalia hii sponge hapa ndani, unapoangalia hii nimeweka sponge iko hapa ndani. Na hii sponge tunaweka maji na hiyo maji yasielee ya kuwe juu, kwa sababu iko na miguu yake ni iko soft na miguu yake iko very very hairy. Sasa inapokwama ndani, inapoanguka ndani ya maji hakuna vile itajitoa.
Gharama ya ufugaji wa nzi chuma ni wa chini mno, kwani anaeleza kuwa mkulima anatumia tu taka hai kama vile mboga na matunda yaliyooza.
Ninatumia pesa kidogo kwa sababu mimi mradi niende jikoni na nichukue hiyo kitchen waste, niende kwa boma kama hili langu, nipande mti avocado moja, nichukue hizo avocado, nichukue niweke kwa inzi, hapo nitakuwa sinakula na baadaye inanipa matokeo ya juu. Situmii pesa nyingi sana kwa kufanya kazi hii.
Unaweza ukawafuka funza na ukaifanya kazi hii kuwa biashara yako ya kuingizia mtaji iwapo utawekeza katika mradi huu. Kwa nini usiwe milionea wa funza? Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kijiji cha Mabanga katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.